Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kocha Kim Poulsen, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, siku ya hii leo ameweza kutangaza kikosi rasmi cha Taifa Stars kitakachoingia kambini kwa mechi za kufuzu AFCON mwaka 2023. Haya hapa ndiyo majina ya wachezaji ambao wataingia kambini. Aishi Manula ndani ya klabu ya Simba goalkeeper, Metacha Mnata ndani ya Polisi Tanzania goalkeeper, pamoja na Abutwalib Mshery wa Yanga. Hao ni magolikipa watatu ambao wapo kwenye orodha ya kikosi cha kocha alichokiita Kim Poulsen. Upande wa mabeki, Shomari Kapombe wa Simba, Kibwana Shomari wa Yanga, Haji Mnoga wa Emmaus ya nchini Uingereza, Dickson Job wa Yanga, Bakari Mwamnyeto wa Yanga, Kennedy Juma wa Simba, Abdalla Salmu Heri wa Azam, Mohamed Hussein wa Simba, Nickson Kibabage wa KMC. Upande wa viungo, Himid Mao wa Ghazl El Mahalla ya Misri, Novatus Dismas wa Beitar Tel Aviv, Mzamiru Yassin wa Simba, Azizi Andambwile wa Mbeya City, Salum Abubakar Sure Boy wa Yanga, lakini pia upande pamoja na Feitoto wa klabu ya Yanga, pia Ben Stark wa Sparring. Wakati huo pia washambuliaji yupo hapa Kelvin John wa Genk, Simon Msuva wa Wydad Casablanca, lakini pia Mbwana Ali Samatta wa Antwerp ya nchini Ubelgiji, Farid Musa Yanga, Abdul Suleiman Coastal Union, Reliant Lusajo na Mungo, Kibu Dennis wa Simba, George Mpole Geita Gold pamoja na Ibrahim Joshua wa Tusker. Na hicho ndicho kikosi rasmi cha Taifa Stars ambacho kitaingia kambini kujiandaa sasa na michezo ya kufuzu AFCON mwaka 2023. Tunafahamu pia Tanzania itakuwa na michezo miwili, itacheza pia dhidi ya Algeria pamoja na Niger kwenye michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo tayari wamejiandaa vizuri, tuone nini haswa ambacho kitatokea. Kwa upande wako pia unadhani timu ya taifa kwenye kundi lao ambalo kuna Uganda, kuna Algeria, kuna Niger, je, itakuwa ni rahisi kutoboa au mambo yanaweza kuwa magumu tukaona Tanzania tunashindwa kuelekea huko nchini Ivory Coast mwakani? Hebu tusubiri tuone nini haswa ambacho kitatokea kwa upande wa wachezaji. Wachezaji wengi wameonyesha uwezo wa hali ya juu, hivyo tusubiri nione kitu gani haswa ambacho watakionyesha. Kwa upande wako pia unadhani ni mchezaji gani ambaye halistahili kuwepo kwenye kikosi hichi? Yaani aliyestahili kutokuwepo pia na ambaye hajaitwa alistahili kuwepo. Toa maoni yako, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.